Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, watazamaji wa kipindi chetu kitukufu cha Ulimwengu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutaka kwake ametufanya tunakutana tena kwa mara nyingine. Na niwasalimie kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa, ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo watazamaji wetu tungependa kuwafikishia ujumbe muhimu sana kwa sababu ya mazingira ya maisha ya mwanadamu. Vyovyote atakavyokuwa mwanadamu, kwa ujumbe wetu wa leo lazima atakuwa anahusika kwa namna hii au namna nyingine yoyote. Si jambo jingine isipokuwa ni jambo muhimu, jambo la ufanyaji kazi. Katika jamii tunazozizunguka huku mitaani, utaona kuna watu wengi sana wamekaa mitaani, wamekaa kwenye vijiwe, wamekaa kwenye baraza, ambao wanazungumza. Wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ukamuona kwamba hana umuhimu wa kuona kwamba anatakiwa afanye kazi kama kijana mwenye nguvu, mwenye uwezo, wengine wana ujuzi mbalimbali, lakini anaamua kukaa tu bila kufanya kazi yoyote. Kwa kweli, iwe familia, iwe mtaa, wilaya, mkoa, taifa kwa ujumla, kama kutakuwa watu hawafanyi kazi, taifa hilo litaendelea kupiga kelele na umaskini. Lakini kama ni familia, kama watu hawafanyi kazi, familia hiyo itaendelea kupiga kelele na umaskini na kukosa kila jambo ambalo lingepaswa lipatikane katika familia yao. Tukisoma katika historia, manabii mbalimbali walikuwa wakifanya kazi. Ili mtazamaji litazame vizuri jambo hili kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanafanya kazi pamoja na kazi waliopewa ya kuwafikishia watu ujumbe kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu ulimwengu, kuhusu hivi na hivi, lakini bado Mwenyezi Mungu aliwatengezea mazingira wafanye kazi ili waweze kuishi na familia zao, lakini waweze kuleta maendeleo katika jamii zao wanazoishi kwa kila siku. Leo kwa mfano tumuangalie Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Huyu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kitabu ambacho kinaitwa Zaburi. Ukisoma katika Suratu Saba aya ya 10 mpaka 11, mtazamaji, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, na kwa hakika tulimpa Daudi kutoka kwetu, tulimpa fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila hizo ambazo wanawazuoni baadhi yao wamezitaja kama kupewa ule utume, kupewa kitabu, kupewa elimu, kupewa kazi, kupewa ufalme. Vitu vyote hivi Nabii Daudi alikuwa navyo, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tumempa fadhila nyingi Nabii Daudi. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, kwamba hapa anazungumza na milima. Mwenyezi Mungu anaiambia enyi milima, enyi milima, ombeni, fanyeni tasbih, mdhukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Nabii Daudi. Na ndege wote waliambiwa wamsabihi Mwenyezi Mungu, waombe dua pamoja na Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu aya hii akasema wa alanna lahul hadid, na tukamlainishia chuma. Chuma, mtazamaji, hakuna mtu asiyejua kitu kinachoitwa chuma. Kile chuma katika muujiza ambao aliopewa Nabii Daudi, alikuwa akikishika kwa mikono yake miwili kinalainika na akawa anafanya anavyotaka. Lakini Mwenyezi Mungu kumpa muujiza huu wa kuwa yeye anatengeneza vile vyuma na kuwa vyuma vinakuwa laini katika mikono yake, lengo lake nini? Aya ya 11 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema animal sabighatin wa qaddir fi sardi, kwamba lengo atengeneze dir'i.
Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtengezea muujiza wa kuwa akikishika chuma Nabii Daud, chuma kile kinakuwa laini. Lengo ni nini? Aya 11 katika Suratu Saba, Mwenyezi Mungu anasema animal sabighatin wa qaddir fi sardi. Lengo ili aweze kutengeneza dir'i. Dir'i kwa sasa hivi ni lile vazi ambalo pengine wanavaa viongozi kwa ajili ya kuzuia pengine risasi isiingie, wanaita bulletproof. Vazi lile muasisi wake, sema sasa hivi limetengenezwa katika mitindo ya kisasa zaidi, lakini wakati wa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa anatengeneza kutokana na chuma. Ndo hapa Mwenyezi Mungu anasema animal sabighatin wa qaddir fi sardi, kwamba atengeneze hiyo bulletproof kwa namna ambayo atengeneze mpaka hii kora yake ikae vizuri, ili mradi tu kwamba mtu akilivaa lisiwe linamteremka, liwe linakaa sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa muujiza huo Nabii Daud, na akawa anafanya kazi ya kutengeneza, Kiarabu wanaita dir'i kama lugha ya Qur'ani ilivyokuja, lakini ni hiyo bulletproof ambalo lina kwa wakati ule mtu akivaa, kwa sababu limetengenezwa na chuma, hata akipigwa upanga anakuwa hadhuriki mtu yule. Kazi hii alikuwa anaifanya Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, tunaendelea, tunakuletea mtume mwingine ambaye alikuwa akifanya kazi. Kwa mfano Nabii Idris alayhi salatu wassalam. Huyu ni katika manabii wa kale mno, nabii wa zamani kabisa baada ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Idrisa alikuwa yeye akishona nguo, akishona kwa mikono yake tu, ambayo sasa hivi wataalamu wametengeneza mashine za aina mbalimbali ambazo za kushona nguo, lakini yeye alikuwa akishona nguo Nabii Idris, na nguo zile ambazo akiuza na kuweza kujipatia kipato. Fikiria mtazamaji, kijana, hususan kijana ambaye sasa hivi unaniangalia, usikae bure, tafuta shughuli ya kufanya katika familia yako. Pengine baba au mama anakutazama wewe akiamini kwamba kuna mambo utafanya ili uweze kuwabeba, kwa sababu wao sasa wameshakuwa wazee na wameshakuwa watu wazima. Unapokuwa na wewe hufanyi kazi inakuwaje? Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, tuwe makini na eneo la kufanya kazi, kwa sababu ndiyo maendeleo yote, iwe familia, iwe mtaa, mpaka taifa. Ni kwa sababu watu wanafanya kazi ndio kunapatikana mapato, kunapatikana mapesa, watu wanatengeneza mahospitali, wanatengeneza mashule, wanatengeneza, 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 lakini kwa uchache angalau upate riziki yako na familia yako katika nyumba yako. Na vile vile tukiendelea kwa upande wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, tunafahamu kwamba Nabii Musa ndiyo alipewa kitabu kinachoitwa Taurati. Lakini pamoja na hayo amepewa utume, amepewa kitabu, lakini bado alikuwa akifanya kazi. Qur'ani imeeleza hayo, ukisoma katika sura Taha aya ya 17 mpaka 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Nabii Musa kwa lengo la kumfundisha kitu. Alimuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, nini hicho basi kilichokuwa kwenye mkono wako wa kulia, umeshika nini ewe Nabii Musa katika mkono wako wa kulia? Sikiliza Nabii Musa majibu yake aliyojibu. Akasema, qala hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhabarisha, anatupa habari matukio yaliyotokea wakati wa Nabii Musa, lakini Qur'ani leo inaripoti kutokana na umuhimu wake ili mimi na wewe tupate kujifunza kwamba Musa anasema qala hiya aswaya atawakkau alaiha, hii niliyoshika kwa mkono wangu wa kulia ni bakora yangu, kwanza huwa naegemea kwa bakora hii lakini akasema wa ahushu biha ala ghanami, na vile vile nachungia mbuzi wangu. Nabii Musa alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mbuzi, na ukisoma katika baadhi ya aya nyingine, ndio uchungaji wake huu ndio uliomsababishia iwe ndiyo mahari Akenda kuoa mtoto wa Nabii Shuaib. Ukisoma vizuri ndani ya Qur'ani utakutana na kisa hicho kwamba Nabii Musa alikwenda kuoa binti wa Nabii Shuaib, lakini mahari ilikuwa ni suala la kuchunga mbuzi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza umuhimu wa kufanya kazi. Hawa ni manabii wangu, nimewachagua wafanye kazi yangu, lakini bado aliwataka wafanye kazi. Kwa hiyo kwa maeneo haya Mungu anapotoa historia hii kwamba Musa anasema bakora yangu hii huwa naegemea, bakora yangu hii huwa nachungia mbuzi, lakini waliyafiha maaribu ukhra, pia na kazi zingine huwa nafanyia kwa bakora hii niliyokuwa nayo. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Kiislamu, hebu fikiri vizuri kijana, kama wewe unajiona kwamba labda ni imam, wewe ni shekhe, wewe ni mwalimu, wewe vyovyote utakavyokuwa, chukua sana aya hizi na chukua sana fikra hizi, uende ukafanye kazi, kwani viongozi wako wa dini wakubwa ambao ni manabii wa Mwenyezi Mungu wamefanya kazi pamoja na kazi kubwa waliopewa ya kuongoza watu, lakini bado walichunga mbuzi. Nabii Idrisa alikuwa mshonaji, Nabii Daud alikuwa ametengeneza ile dirii kwa ajili ya kusaidia katika masala ya kivita. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Kiislamu, kijana hivi sasa unaposikiliza maneno haya, unapoangalia hivi sasa kipindi hiki, unatafakari vipi? Hebu jiangalie, jiulize, wewe unafanya kazi? Na kama hufanyi kazi, kwa nini hufanyi kazi? Endelea kuhangaika. Si hoja ya kusema kwamba mimi nimetafuta kazi sikupata. Hapana, bali wewe ulitafuta kazi upande fulani, lakini upande fulani hukuenda huko, bali kazi ziko nyingi. Ukiamua ukajiwekea utaratibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza na atakutilia baraka katika kazi hiyo. Lakini tuje sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Historia ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye amezaliwa katika mji wa Maka, wakati akiishi Maka akiwa ni kijana, pia aliwahi kuchunga mbuzi, na mbuzi wale alivyokuwa akichunga walikuwa sio wa kwake, alikuwa akichunga na akilipwa ujira maalum kwa kazi hiyo. Lakini pia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutosheka na hilo, baadaye alionekana kwamba akifanya biashara, amefanya biashara, ametoka zake Maka, amekwenda mpaka Sham ambako sasa hivi kunaitwa Syria Damascus. Mtume alikwenda huko kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Kwa nini wewe usianzishe biashara yako? Na kwa nini usichunge mbuzi wako au ng'ombe wako au kutafuta chochote ambacho kitakufanyia mpango mzima wa kuhusu masala ya riziki? Vijana tunayo kawaida ya kukaa tu bila kufanya kazi, lakini pia hatutafuti kufanya kazi. Unakaa na mwenzako, baadaye akiondoka unamuuliza, bwana unatoka? Bwana mimi natoka. Ah, sasa unaniacha vipi ndugu yangu? Hii hali itaendelea mpaka lini? Bali wamefikia baadhi ya vijana ni swala la aibu kwamba akitaka kutoka kwenda mjini mfano au kwenda mkoani, inabidi akaazime suruali, akaazime fulana, anaazima raba. Hivi vyote unaazima kwa kijana mwenzio. Kwa nini usitafakari? Kwani kijana mwenzio alipataje? Tafuta kazi uweze kufanya kazi, taifa litaingiza kwa sababu utalipa kodi, lakini familia yako itakaa vizuri na itakuwa ni familia yenye kuheshimika kutokana na juhudi zako unazozifanya. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, ujumbe wetu wa leo, tukafanye kazi. Kama hatuna kazi, tukatafute kazi, tuweze kufanya kazi, tuweze kuzilea familia zetu. Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, tunapiga kelele sana, hususan kundi la vijana, kwa sababu vijana ndio wanaopenda kuvaa vizuri, ndio wanaopenda kula vizuri, wanapenda kutumia usafiri uliokuwa mzuri. Tumia nguvu yako aliyokupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, amekupa maarifa, na wengine mmesoma ilmu mpaka za juu kabisa, mmefika vyuo. Kwa nini basi usitumie akili aliyokupa Mwenyezi Mungu ukatafuta kazi ya kufanya baada ya kukaa barazani kupiga porojo? Yoyote Ambaye anayesema yeye anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi mtume wako alikuwa hivyo. Lakini yoyote anayesema kwamba anapenda manabii wa zamani waliopita, kama huyu Nabii Idris na ambaye alikuwa mshonaji, lakini Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ndio aliyotengeneza bulletproof, lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefanya biashara na amechunga mbuzi, lakini Nabii Musa alayhi salatu wassalam amechunga mbuzi, ambaye wewe leo unasema mimi nasoma Taurati, mimi naamini kitabu cha Taurati. Basi mtume aliyepewa kitabu hicho alikuwa akifanya kazi. Kwa hiyo na sisi tufanye kazi ili tuondokane na udhalili na aibu ya maisha. Ni bora uende ukamwambie mtu, leo ndugu yangu nimekwama, hali yangu mbaya, lakini anatambua kwamba umetoka kazini, mambo hayakuwa mazuri. Hii itapendeza na itajenga heshima yako. Hata ukenda kumwazima mtu kitu utaaminika, kwa sababu inafahamika kuna kazi unazozifanya zinakuingizia kipato. Tuache mambo ya kukaa tu barazani, kukaa vijiweni kwa kuzungumza kuanzia asubuhi mpaka jua linakuchwa unaondoka nyumbani. Hebu angalia kama una mke na watoto, hali hii inakuwaje? Lakini kama una wazazi, wazazi wako wanakutegemea, wamekulea, wamekusomesha, sasa wakiamini kwamba kwa uzee tuliokuwa nao mtu wa kutusimamia tunaye, alafu unakwenda kukaa bila kufanya kazi yoyote, bila kufanya shughuli yoyote, huku ni kujidhalilisha na ni kuidhalilisha familia yako waliokusomesha kwa bidii. Mpaka hapa leo tutaishia hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda atukutanishe katika vipindi vingine vinavyoendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.